Mamlaka ya Bandari Tanzania, kama wote mnavyojua na kama ambavyo nilisema, uamuzi makini uliofanywa na Mheshimiwa Rais, iliingia mkataba wa upangishaji na uendeshaji wa bandari. Na naomba nipigie mstari hili, tuliingia mkataba wa upangishaji na uendeshaji. Maanake wako baadhi ya watu wanapotosha kabisa kabisa, wanaenda kusema bandari ya Dar es Salaam imeuzwa. Hii bandari nilipo mimi hapa haijauzwa, iko chini ya serikali na mamlaka ya bandari Tanzania iko hapa. Mkurugenzi Abeid, hebu njoo waje wakuone hapa. Huyu ni mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa bandari ndugu Plasduce Mbossa hayuko hapa, yuko kwenye majukumu mengine. Huyu ni mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam, yuko hapa. Bandari haijauzwa, bandari ni mali ya serikali. Hawa DP World na Adani tumewapangisha, rudi kakae, tumewapangisha na hapa kwenye mkutano huu nitawaambia tunafanya nini katika upangishaji wa bandari ya Dar es Salaam.